Bana, bado uongozi wa klabu ya FC Barcelona unaendelea kuifikiria Catalunya ambapo yanapatikana makao makuu ya klabu hiyo, miamba hawa kutoka nchini Hispania, kikosi ambacho kinaongozwa na Lionel Messi La Pulga. Lakini pia uwanja wao, nao taarifa kuhusu huo uwanja ambao unafahamika kama Nou Camp. Hii ni story ambayo sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao tofauti tofauti ya kijamii, kwa sababu uwanja wa Camp Nou tangu mwaka 1957 haukuwahi kupata mdhamini yoyote ambaye amedhamini jina la uwanja huo. Karibu kwenye SamMisago Sports, mimi naitwa Eid Mula. Asante sana kwao ziende DStv pamoja na Vunja Bei. Bwana, miamba kutokea Catalunya Hispania, FC Barcelona bwana, sasa hivi wako mbioni kuweza kutafuta mdhamini ili kuweza kuuza haki ya jina la uwanja wao ambao unafahamika kama Nou Camp. Lakini inabidi ufahamu kwamba Nou Camp ni moja kati ya viwanja ambavyo vina mashabiki wengi barani Ulaya na ndio kiwanja ambacho kinashika namba 1 barani Ulaya kuingiza mashabiki wengi. Zaidi ya mashabiki 99,000 ndio ambao wana uwezo wa kutazama mchezo mmoja wa klabu ya FC Barcelona ambapo atakuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Lakini pia FC Barcelona mapema kabisa leo Jumanne wametangaza rasmi ya kuwa wanatafuta mdhamini ambaye anaweza akauziwa haki ya jina la klabu ya uwanja huu ambao inafahamika kama Nou Camp. Nitakuelewesha vizuri mwanamichezo, lakini inabidi ufahamu kwamba pesa hii kama ikipatikana ya mdhamini, basi moja kwa moja itapelekwa kwa ajili ya kusaidia waathirika ambao wameathirika na janga hili la virusi vya corona. Nilikwambia hapo awali kwamba tangu mwaka 1957 FC Barcelona uwanja wao ulipoanzishwa, basi moja kwa moja mpaka mwaka huu 2020 hawakuwahi kupata mdhamini yeyote mpaka sasa hivi. Yaani kuna mdhamini wa timu, lakini pia iko kiwanja kina kama hati miliki yake ya kuweza kupata mdhamini. Hii inamaanisha kwamba mdhamini ambaye atapatikana, basi moja kwa moja yeye ndo ambaye ataanza kuandikwa kwenye jina la uwanja wa klabu hiyo. Yaani kama klabu hiyo imedhaminiwa na kampuni ya magari ya Chevrolet, basi moja kwa moja uwanja huo rasmi unaweza kufahamika kama Chevrolet Nou Camp. Kama uwanja huo umepata mdhamini wa kampuni ya Coca-Cola, basi moja kwa moja uwanja huo utafahamika kama Coca-Cola Nou Camp. Hicho ndo ambacho Barcelona wanataka kukifanya, yani hati ya kuuza jina la uwanja wa Nou Camp. Kwa hiyo sasa hivi makampuni yapo rasmi kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba yanaweza kununua hati ya uwanja huo, lakini pesa ambayo itapatikana haitaingia kwenye klabu, moja kwa moja itaenda kwa waathirika wa janga hili la virusi hivyo vya corona katika mji huo wa Catalunya nchini Hispania. Lakini pia habari njema kwao ni kwamba tayari wamesharuhusiwa baadhi ya vilabu kuweza kufanya mazoezi yao tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kurejea dimbani, kwa sababu tayari wamekwisha fanyiwa vipimo vya hapo awali na wakajulikana kwamba hawana maambukizi. Lakini pia tarehe rasmi ya ligi bado watu wanaendelea kuijadili kwa ukubwa zaidi. Lakini pia kabla ya kuelekea kwenye michezo ambayo tayari itaruhusiwa na shirikisho la soka nchini Hispania chini ya Rais Javier Tebas, basi moja kwa moja wachezaji watalazimika kupimwa tena virusi vya corona, ndio ambapo wataweza kuingia dimbani, licha ya kuwa hawataruhusiwa kucheza bila ya uwepo wa watazamaji au mashabiki. Nini ambacho unaniambia comment kuhusiana na klabu ya FC Barcelona chini ya rais wake bana anafahamika kama Josep Maria Bartomeu. Mimi naitwa Eid Mula, nimekufahamisha kupitia SamMisago Sports. Asante sana kwa Uvunja Bei pamoja na DStv.